Bila kupoteza muda, hii ni episode ya 75. Nakimbia haraka haraka ili picha ishe. Sio maana yake. Kumbuka ni DJM kutoka Wasafi Production Studio kama kawaida. Tuko nyuma gati Jineri na pale Masai mkabala kabisa na Masai Primary School. Tunapiga bao. Muona mambo haya. Hii ndio Wasafi Production Studio WPS. Niko na kijana wangu hapa DJ Side, kijana Shabani. Mambo ni mazuri kabisa, kuna shida. Wanaita Love Point in the house kama kawaida. Twende sawa. Karibu. Umeona eh? Namba zangu za simu jamani ni 0678 095 458 WhatsApp. Karibu kujiunga pamoja nasi ili upate huduma zetu mwanzo mwisho, au sio? Tulianzia pale nafikiri kwamba yani hizi picha ni nyingi sana, nimepiga picha nyingi sana jamani. Hakuna shida. Basi hiyo wanaita Love Point. Kuna picha moja inaita God of Love. Ile yenyewe itaisha kabla hata hii hapa. Kwa hiyo ni bora ukijiunga pamoja nasi utapata mpaka mwisho wakati unaendelea kusonga na kitu hiki hapa. Umeona mambo haya? Manake God of Love ni episode ya 60 mwisho. Mtu ukiona amekuwekea 61 achana naye, amekuchakachua. Akudanganya, ndio ile unaangalia picha mbele nyuma, mbele nyuma. Namba 75 hii hapa karibu. 75.
只爱你爱我是提神醒脑的药酒。哇，嘿嘿，这桃花酒加上我们雷家祖传强身健体、滋阴壮阳提，
Ehe, kumbuka ni 75, tunaendelea kusogea mbele. DJM 0678 095 458. Basi anasema akichanganya hivi, watu wakipiga hizo watakaa kama vile wanapaa. Jiona bouncer kama vile bouncer wa konyagi. Ngoja nichanganye vizuri. Hakuna shaka. Hasa alikuwa anafanya kwa siri kwa sababu hakutaka mtu amuone. Meksuma Mando anakuja, mamake na bibie Luke Shobei.
哪儿去了？
Jamani da, kila mtu yuko wapi? Mbona mimi nimechoka mpaka nakufa? Inakuwaje? Huyo apiga plani za kuchomoka huyo.
哎，站住！
We simama hapo mshenzi mkubwa wewe. Njoo hapa. Unafanya nini?
我干什么？
啊
Kwa nafanya kitu gani?
我找吃的，饿了。
Nilikuwa natafuta chakula na njaa.
啊，吃的，没人做，你吃个鬼啊！
Ulikuwa unatafuta kitu ya kula eh?
你们这种人
Hakuna mtu alikuwa ametengeneza chochote chakula.
啊！
We kazi hutaki kufanya, unakaa tu, unataka kula tu. We asubuhi na mapema kabisa nini ni aje?
一大早出去买这么
Mimi niko busy muda wote, amnisaidii.
菜，就是你们拿，不换我一
Kuna kutafuta mamboga mboga. Naongea na nani tena, yuko wapi? Kumbe kachomoka. Manake alichokuwa anakifanya ni siri.
人呢？
Yuko wapi?
哎呦，阿梅婶，来来来来来，
Basi siku hiyo imefika, zile pombe bwana akazitoa akaziweka nje. Huu ndio mwaliko. Kumbuka binti pia alimpatia mtaalamu Link Shantinki kwamba anatakiwa kuja.
哎，好了，当吧当吧，这是我
Basi na wale watalii kadhaa walikuwa wamealikwa waje ili wajaribu hiyo pombe, angalia kwamba kitu kiko vizuri. Kama wanawekeza basi wawekeze kwamba baadaye mambo yatakuwa kwa vizuri. Manake watalii pia watakuwa wakija sehemu hii maalum kwa ajili ya kuburudika na hiyo pombe. Itakuwa ikiuzwa kila mahali dunia nzima, itauzwa mpaka kwetu TZ. Unaona mambo? Hii ni wine.
这酒是好喝，这菜，但是
Yaani hii pombe ni kwamba inaleta pia hamu ya kula. Unaweza kula chakula ukanywa, unaweza kuweka mezani huku unakula chakula.
而是
Alafu na isitoshe pia huaga ukinywa hii pombe, yasemekana kwamba mtu ambaye unapendana naye mnapendana milele. Mambo ya kusalitiana inakuwa hakuna. Bwana mkubwa yuko huku, mtaalamu Mr. Link Shantinki.
这边请。
Basi huyo mtaalamu alikaribishwa, wanamuita Editor Yani. Alikaribishwa mjomba.
我一般在采访的时候都喜欢喝点威士忌。
Basi naomba whisky. Nafikiri kwamba ndo nita relax.
给杨主编准备。
Mpeni Editor Yani whisky. Huyo jamaa amefika na wekewa kama maji nini, akataka pombe.
设备够齐，
Facility hapa ikoje? Akaambia iko vizuri. Vyumba luxury tena vinatosha kabisa kiasi kwamba sijui, lakini theme, yani theme ya hii hoteli sijaiona.
我没有看见酒店的主题为情侣设计的房间，而每个房间
Vyumba kama vya hoteli nyingine anataja viko very different.
去年才
Au jia hii ti hoteli ambayo nilifanyia interview siku moja, yani preparation yake iko vizuri kweli kweli.
给了我一间专的
Lakini especially hapa kwenu kuna ukumbi mdogo kwa ajili ya sherehe, kuko vizuri sana. Alipasifia sifia huku vitu vingine akiwa anasema kwamba havifanani na hoteli nyingine ambazo tayari kabisa ameshakwenda kufanya
我们会为你用准备一个 butler，每一个客人特殊需求，然后在下一次入住的时候给他提供最完美的服务。
interview. Basi akaambia enjoy. Wanadai kwamba kuna uwaga mteja anapokuwa amekuja hapa mwanzoni sio rahisi sana kumhendo kwa sababu unashindwa kujua kwamba ni kitu gani anachopendelea, lakini akikaa kwa muda mchache basi wanamuhendo tena vizuri.
有些，
Hii pombe uliokuwa umeiagiza iko vizuri. Akanywa. Jamaa anamrekodi. Ladha yake sio mbaya, ni nzuri.
那可以开
Kwa hiyo tutaweza kuanza kufanya interview.
开始随时，
Interview tunaweza kuanza muda wote ule.
那么就从
Akatoa rekodi yake akiuliza swali la kwanza, anataka historia ya kuanza tangu ilipokuwa ameanza hii hoteli hapa,
只问起。据我掌握的资料，
kwa sababu kwa information yangu nilikuwa nimepata, Hauli mara ya kwanza ilitengenezwa na Ku Jin family, ambao wawekezaji ambao walikuwa wameweka share walikuwa ni watatu.
而为
Lakini kwa sababu gani kwa sasa hivi mbaki katika upande wa Xian tu? Kuna shida hapa au wawekezaji wengine mbona siwasikii jina lao?
的事情，我
Yaani wale watafiti wa ugunduzi wa kwanza. Achana na wawekezaji wa ugunduzi. Jamaa kaambia hiyo ni historia ya mababu zetu, waga mimi sikubali, sijui kwa mwanzo ilivyoanza. Na hiyo ni mambo ya ndani, unatakiwa uulize mambo yalikuwepo hapa.
知道
Kwa hiyo hujui kuhusu habari ya wazee wako walikuwa wameanzisha hili swala, wakati wewe ndio mmiliki na wewe ndio CEO hapa.
中间还杀出个艾瑞克，我看这三角恋，
Na inaonyesha bila Eric wewe usingelifanikiwa kuwa kushika hii nafasi, ndio maana yake Eric amekusaidia sana. Yote ni kwa sababu mapenzi mzunguko, wewe demu wako na Eric.
我还听说
Kama unasema kwamba hakuna mzunguko wa pembe tatu wa mapenzi, kuna ule binti anaishi kule kijijini, tunaweza kuita ni pembe nne.
孩子分啊，
Haya mapenzi ni pembe nne hapa, watu wanne, kuna kitu hapa. Jamaa kama mjomba ana interview vitu gani?
变小报根本就没什么不一样。
Akaambia umekuja kupeleka uvumi kwenye magazeti au umekuja kufanya interview?
哎，天晴，
Aisee Tianki, hebu tulia basi msikilize bwana.
是你来求我采访你的。
Wewe ndio ulikuwa umesema kwamba nije hapa kukufanyia interview.
现在业内是
Sasa unaniacha hapa mimi nimekaa ikiwa kabla sijamaliza kuongea.
像是王
Heshima gani ambayo unaniletea hapa?
傲什么？
Hivi ndivyo unavyohudumia wateja wako?
我还有很多事情要处理，没。
Akaambia kuna issue nyingine pia ya kufanya. Waga siwezi wasaidia mapaparazi.
杨主编，向总经理向来不是很会
Editan aleta shida. Akaambia tafadhali.
消消气啊。
Kumbuka kwa sababu huaga sometime atakuwa tuna busara, kuna shida.
主编，你等一下，
Mi kwa heri. Akaambia hapana bwana.
你的脾气的确很不，
Sio sawa jinsi ilivyokuwa kufanyia kwa sababu alikualika hapa.
我
Mimi nakuomba umwache, labda kuna mambo kidogo ambayo yameingiliana.
给您安排一个顶级。
Mimi na arrange situation, labda tu ukimuita muda mwingine basi mtamhoji vizuri.
至于，
Naomba uendelee kuwa ni mteja wetu kwa siku kadhaa hapa. Tutakuandalia kila kitu sawa.
你比那个象
Inaonyesha kwamba wewe ni strong kuliko huyo Kushantinki. Basi mimi nitakupa chance nyingine.
发生今天的情况，
Kwa hili leo lilikuwa limetokea hapa, usije kunilaumu mimi, lakini
就不要怪我。
好的，杨主编，一定给下。
ni sawa editor. Mimi nakuguarantee basi takupatia exclusive ya hii Hauli, sawa hoteli, kila kitu. Karibu sana, hebu kaa, endelea kuenjoy. Binti akambembeleza wa editor yani. Unajua anauliza maswali ya kero. Binti akajaribu kumwahi huyu jamaa ili amwambie kwamba aache mambo yake, atulie, lakini anaonekana kwamba anaingia kwenye gari, anawasha gari yake anapotea na kumdharau huyo editor ambaye ni msimamizi, ana cheo chake kuhusu kwenye biashara za mahoteli. Anaweza kukuharibia sekunde, basi mambo yakaharibika. Basi kule kijijini maandalizi yaliyokuwa yamefanyika yalikuwa ni maandalizi mazuri. Pombe pamoja
给宝贝，
na vyakula. Wageni waliokuwa wamealikwa ambao ni wawekezaji ambao walikuwa wanatakiwa sasa waingie mkataba hapa na hiyo pombe, tayari kabisa walikuwa wako safarini wanaondoka.
怎么吃东西啊？哎，
Kwa hiyo wanakijiji baada ya kumaliza tukio hilo ni kwamba wao walirudi kwa ajili ya kula chakula, mambo yamekwenda kwa vizuri.
我也不知道为什么，就是没有胃口。
Mimi sina appetite kwa sababu sisikii kula. Akaambia bwana, we kula bwana.
你也是帮我们贵人啊，
Haijalishi kwamba ulikula sana, lakini ni kwamba wewe umetusaidia sana kuleta wawekezaji hapa na umefurahishwa na maandalizi yetu na kila kitu. Kwa hiyo lazima nikuandalie chakula ule, kula tambi upate nguvu. Si unaona? Basi wale wawekezaji waliokuwa wamekuja kadhaa, muda sio mrefu wamekuja wanachechemea, matumbo yanauma, vichwa vinauma.
是不是呢？
Wanasema mmetuwekea nini nyie?
我的
Hali zetu ni mbaya. Mimi nahisi kama vile
冷静一下，好吧？上叫救护车。
ndevu zinachomoka. Huyu jamaa ndio walikuwa wameshafika kijijini, mtaalamu. Akakuta wageni waalikwa wanalalamika hali zao ni mbaya. Wengine mpaka wanataka kudondoka, wanasema wanahisi videvu vyao vinang'oka.
慢点，慢点啊！
Unaona eh? Basi wakachukuliwa tayari kabisa kupelekwa hospitalini haraka.
到底发生什么？
Huyu bwana ambaye aliwaruhusu sasa wazalishe hiyo pombe waite wawekezaji kwa sababu ni amri yake kwamba nao wasiharibu.
来了，
刘小贝，
Jamaa anasema andaa madaktari kwa ajili ya kwenda kufanya vipimo kwamba hawa watu wamewekewa kitu gani. Kwa nini hali zao ni mbaya namna hii?
难怪我一整天心神不宁，我还以为有你在，不会发生任何事情。
Mimi yani nilifikiri kwamba kwa sababu uko hapa hakuna jambo litakalotokea. Sasa nimekuacha tu hapa, inaonyesha kwamba hii ni tabu kubwa.
还很有。
Wanasubiri majibu.
别着急，不会有事的。有
Vipi? Hakuna jambo ambalo litatokea, usiogope.
刘小贝小姐，知道现在是什么？
Messi Lukushobei, unajua situation ya watu kwamba imekuwaje?
他们，
Kama hata ujisomee mwenyewe. Wamepewa sumu, sumu ya vyakula.
对不起，那不知道会发生。
Anaambia samani. Hakika mimi sijui kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea. Hizo sumu zimetoka wapi?
那你当初来求我的时候，是不是有这个资格？
Inamaanisha kwamba hujui. Wewe siku zote umekuja kuniomba mimi msaada, alafu nashindwa kuenda mambo yako. Watu wanatumia vitu vya hapa wanakula sumu.
我来负责。
Usiendelee kumlaumu huyu. Yote ni makosa yangu kwa sababu mimi nilisema kwamba nita handle responsibility. Hebu tuangalie kwamba kulikoni.
小贝，并有你想的那么糟糕，你知
Weshobei, sio jambo ambalo ni serious kama jinsi unavyofikiri.
我已经做了那么多，
Binti anasema kila mara ninapopambana kutumia nguvu zangu
明明这件事情好的，大家那么
ndo kama jinsi ambavyo vikwazo vinaendelea kuongezeka. Hatujalala tukiwa tunatengeneza hii pombe kuiandaa vizuri, mpaka dakika mwisho mambo yamekuwa hivi.
砸了，我真没有，我根本就不敢想象大家再一次离开唐里，
Kweli mimi si kitu. Kila siku inakuwa ni siku ya matukio. Napoteza nguvu zangu nyingi, akili yangu nyingi, lakini mpaka mwisho wa siku ni majanga.
究竟是难守护住呢。
Binti alilia sana, akaambia Shobei, ni sawa.
一切都会。
Uwage ukihitaji mafanikio unapitia vikwazo vingi sana, kwa hiyo usikate tamaa tafadhali. Basi bwana kama amefunguliwa chumba cha wagonjwa ambao asemekana kwamba baada ya kutumia tu hiyo bidhaa kule kijijini, basi hali zao zimekuwa ni mbaya.
你不是
Huyu bwana kama vile anamfahamu ni mfanyabiashara mkubwa sana.
啊，你好，
Hello?
作为豪利集团的总
Mimi ni CEO wa Hauli Corporation.
中毒的，向各位表示歉意。
Ni kwamba nyie kuna sumu mlikula wakati wa matumizi ya vitu kule. Kwa hiyo pia nawagaranti kwamba hakuna kitu kitakachotokea tena baadaye.
我答应你们，
Na waahidi ni kwamba
在时间内给各位一个明确的答复。
nitawapeni jibu kwamba ni kipi ambacho kilitokea.
那
Lakini Hauli Group we inaingilianaje, una mahusiano gani na kijiji cha Tauli?
是你出面道歉啊？
Manake sasa wao ndio walikuwa wanatakiwa ombe radhi, wewe ndio unaomba radhi. Akamwambia Tauli
相当于豪利的子公司
walikuwa na wao yani kampuni yao mahoteli ilikuwa inawapanga wale watengeneze vitu kwa ajili ya kufungua kiwanda. Kwa hiyo kuna mahusiano.
给你。
Basi ripoti zao zikawa zimekuja, wakaambia kwamba naombeni mseme tuwalipe fidia
的赔偿条件，
哎，
kwa haya yalikuwa yametokea.
你在业内一直以铁腕著称，
Jomba anasema kwa jinsi ulivyokuwa umeomba radhi, personal apologize, hatuna haja ya kuchukua fidia yote kutoka kwako, hii inatosha, tunashukuru sana.
道歉了，不救了。
不就
Hawa watu hawakuwa ni watu wabaya, hata fidia hawakutaka.
感谢
Basi bwana akasema mbarikiwe, na akaomba radhi kwa sababu ya Tauli Village.
人事指导经营。
Wao wakadai kwamba aisee, Tauli Village basi wana bahati sana kuwa na kiongozi mkubwa kama wewe. Kuanzia kwa sasa hivi hakuna shida. Akaambia basi sorry. Alimaliza ile mchezo namna hii. Binti ameona kwamba mshikaji
对不起，
kwamba hivi ndivyo amekuwa akimaliza mambo yake. Hata kipindi ambacho alikuwa huko kijijini wakiwa wanamuita Kishayu, alikuwa akimaliza mambo yake kwa busara na kwa kuongea tu.
都交了。
Lakini bili ya hapa hospitalini binti akapewa, anatakiwa alipie bili ya wagonjwa ya matibabu.
会跟别人道歉的人吗？
Umeona eh?
我认识的向天琪，从来不会。
Shanteki. Mi Shanteki namfahamu haombagi radhi huyu jamaa.
小鱼会。
Akaambia lakini wakati alipokuwa akiitwa Shayu, basi alikuwa ni mtu wa kuomba radhi, hivi ndivyo jinsi alivyo.
我去帮你买杯咖。
Basi nilete kikombe cha kahawa, basi itakuwa ni vizuri.
嗯。
Ile bwana kwenda kutafuta kahawa huko ili aje ampatie huyu. Binti akawa mbaki amekaa peke yake hapo. Basi mama anaulizia kwamba walikuwa mpeleka watu hospitalini mpaka kwa sasa hivi hawajarudi. Inamaanisha kwamba kuna jambo kubwa litakuwa limetokea.
监狱里了吧？
Maanake sasa hii ni mambo ya kwenda jela au?
放心，
Hii itaenda jela eti.
来，
Kwa hili swala, tunaweza kwenda jela.
要他们从医院。
Wananchi wakaogopa sana, lakini wanasema tusubira tupewe majibu ya kutoka huko hospitalini kwamba kulikoni. Mnaona bwana, hapo kijijini. Hivi unafikiri kwamba hiyo sumu ambayo unaisikia nani ameweka? Ni yule jamaa alikuwa ameweka gongo au? Kwa sababu yule ni mzaliwa wa pale, tena anapenda sana kijiji chake. Eka eka tu gongo, watu wanataka kufa. Kuna sumu hiyo imetoka wapi? Hebu ngoja tuangalie. Hiyo ilikuwa ni episode ya 75, namba 76 hii hapa. Karibu sana.